Mungu anakutafuta umtumikie. Wakati Mungu anamwongelesha Musa, Musa alikuwa mkimbizi, ameshakimbia, iko nafanya kazi ya kuchunga kondoo ya baba mkwe wake. Mungu akamtokea kupitia moto. Anaona tu moto unawaka kwenye mti. Mungu anamwambia Musa, sasa kazi ya ukimbizi inaisha, muda wa ukimbizi unaisha. Na kuambia Musa, enda Misri, enda kwa Farao, uende mwambie kwamba mimi Mungu nimeona mateso ya watoto wangu, nimeona mateso ya Israeli, na mimi nakutuma wewe Musa uende uambie Farao kwamba awaachie wana wa Israeli ili waende wanitumikie. Amen. Ina maana muda wote ambao Israeli walikuwa Misri, walikuwa wanatumikia wa Misri, walikuwa wanatumikia Farao, walikuwa wanajenga, walikuwa wanafanya kazi ngumu, walikuwa wanalima mashamba. Na tangu miaka ile ya zamani mpaka leo, ukienda Egypt, ukienda huko, walikuwa wanatumikia Farao, walikuwa wanatumikia adui, walikuwa wanatumikia utumwani. Sasa Mungu akasipenda kwamba waache hizo kazi ya kutumika sababu haina mshahara. Walikuwa wanatumika hawataki, wanatumika kwa kulazimishwa. Mungu anasema kwamba muache warudi, waende kwao, ili waende fanya nini? Waende wamtumikie Mungu. Amen, amen. Nataka nikwambie magharibi ya leo ya kwamba Mungu kama alikuokoa, alikuokoa ili umtumikie. Kwanza kukuumba tu, haukuumbwa tu ili ukitembelea duniani, haukuumbwa tu ili tu na wewe useme kwamba niko mtoto wa fulani, haukuumbwa tu kwamba mimi niko Kongole au mimi ni Mganda, mimi ni Mwamerika, mimi ni nani. Hapana, haukuumbwa tu kwa ajili ya identity yako kwamba wewe ni mtu fulani, lakini uliumbwa ili umtumikie Mungu. Ndio maana Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kazi ya malaika kule ni kusifu Mungu, na duniani hapa Mungu alitaka pia awakilishwe na sisi. Alimpatia Adamu kazi kwamba utunze shamba, utunze bustani, upee majina viumbe vyote. Ina maana ni kazi Mungu alituumba ili tumtumikie. Na zaidi sana wakati Mungu amekuokoa ni ili umtumikie tena. Ndio maana Yesu wakati iko na waaga wanafunzi wake anasema, nawatuma, enendeni popote ulimwenguni, enendeni popote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Yesu alitutuma. Mtu mwenye wanatumaga ni maana uende fanya kitu, we ni mtumwa, enda fanya kitu kwa ajili ya Mungu. Amen. Na magharibi ya leo tena Mungu anakukumbusha kwamba anakuhitaji ili umtumikie. Bwana asifiwe sana. Mungu anakuhitaji ili umtumikie. Mungu anatafuta watu ambao wako tayari kumtumikia. Mungu anatafuta mtu ambaye yuko tayari, anatafuta chombo. Unajua Mungu anaweza katumia kila kitu. Mungu anaweza katumia kila mtu ambaye anaamua kumtumikia, anaamua kumtumia. Lakini zaidi sana Mungu anataka mtu ambaye yuko tayari. Nataka nikuombe magharibi ya leo, nataka nikusii, nataka nikubembeleze ya kwamba kuwa tayari kumtumikia Mungu. Amen. Kuwa tayari kumtumikia Mungu. Wakati tuko naongelea kutumikia Mungu, siseme tu kwamba na wewe unaweza kuhubiri. Siseme kwamba na wewe unaweza kuongoza ibada. Siseme kwamba na wewe unaweza kuwa tu muimbaji, sababu mnasikiaga mtumishi wa Mungu, mnawaza tu mapasta ndio watumishi. Ukisikia mtumishi wa Mungu, unawaza tu ni wale ambao wanahudumu madhabahuni, wale maprotocol, wale no. Mtumishi wa Mungu, mtu yoyote ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwanza umefanyika mwana wa Mungu. Alafu Mungu anataka ukiwa mwana wake umtumikie sasa. Utumike kwa ajili ya ufalme wake. Usitumike tena kwa ajili ya faida zako tu. Ni vizuri utumikie faida zako, lakini Mungu anataka uwe tayari ya kwamba akutumie wewe kwa utukufu wa ufalme wake. Anataka uwe tayari. Kuna watu wanapendaga kusukumwa kufanya kazi ya Mungu. Kuna penda watu wanataka wasukumwe kuja kanisani. Mtu anataka asukumwe kuimba. Yaani unataka tu usukumwe, usukumwe. Nikwambie, mtu ambaye anahitaji kusukumwa, mtu ambaye anakuwa anapenda asukume wakati wote, ni mtu ambaye hajamjua Mungu, ni mtu ambaye hajajua kama Mungu alimuokoa kwa nini, ni mtu ambaye hajajua Mungu amemuita kwa nini. Asubuhi na magharibi ya leo nataka niseme na wewe ya kwamba kuwa tayari Kuwa tayari kumtumikia Mungu. Yaani sio kwamba wewe umelazimishwa, lakini inatakiwa uwe na hiyo nia kwamba niko tayari Mungu ya kwamba niwe mtumishi wako, nikutumikie. Haleluya. Haleluya. Wakati huyu mwanamke mmoja mjane ambaye mume wake alikuwa mwana wa nabii, alikuwa anatumika na Elisha, alikuwa mwanafunzi wa Elisha. Huyo ameshakufa. Sasa huyo mwanamke anakuja kwa nabii, anamwambia mume wangu ameshakufa, watoto wangu wanataka kuwachukua waende kutumika, waende kufanya kazi ya utumwa. Nabii akamwambia enda nyumbani kwako, omba vyombo kwa majirani, alafu ujifungie nyumbani, ile chupa yako ya mafuta utapaka mafuta kwenye kila chombo, kwenye kila chombo utapaka mafuta. Wakati alileta vyombo akapaka mafuta, akapaka mafuta. Mungu akafanya muujiza, vyombo vyote vilijaa mafuta. Unajua vile vyombo vilijaa mafuta kwa nini? Sababu vilikuwa tayari. Amen. Kuwa kama chombo ambacho kiko empty, ambacho hakina kitu, unahitaji ya kwamba Mungu akutumie, Mungu akujaze, Mungu afanye kenye anataka kwa ajili yako. Usitake wewe kufanya kenye unataka, lakini kuwa tayari kufanya kenye Mungu anataka kwa ajili yako. Amen, amen. Amen, amen. Kuwa tayari kumtumikia Mungu bila kusukumwa, bila kufosiwa, bila kuitwa, bila kukumbushwa. Kuwa tayari kufanya kazi ya Mungu muda wote, kwa muda unaofaa na muda usiofaa. Kuwa tayari. Mungu anataka vyombo vilivyo tayari. Ikiwa usiku uko tayari, ni mchana uko tayari, ni asubuhi uko tayari, yani kwenye giza wakati wote, mvua iko nanyesha, jua imewaka sana, Mungu anatamani ya kwamba tuwe tayari kumtumikia. Kanisa Jesus Coming Soon, Mungu anataka tuwe tayari. Ambia jirani yako, Mungu anataka uwe tayari kumtumikia wakati wote. Haleluya. Kwa muda unaofaa na usiofaa. Ukipigiwa simu usiku, we pokea. Amen. Haleluya. Unajua mimi nilikuwa sipokeage simu usiku. Ikikuwa tu 21h, yani simu sipokei. Lakini mimi naonaga ma 1h du matin simu ziko naingia, alafu zenye sijui maenkoni ziko naingia. Mtu anaita, sio kwamba hata anatuma message, anaita, anapiga simu. Ukipokea, mchungaji, niko na shida, niko hospitali, oh, niko na nani hivi. Sababu niko tayari kumtumikia Mungu, niko yani najilazimisha kutoa huduma. Kama ni kuomba naomba, kama ni kushauri na shauri. Muda wote kuwa tayari Mungu akutumie kwa muda wote, sababu alikuumba ili umtumikie. Amen. Haleluya. Jambo ambalo mimi nataka niseme na wewe ambao nataka tumikia Mungu, kwamba Mungu anataka watu ambao watajikana, watu ambao watajikataa, utajisahau. Mungu hawezi tumia mtu ambaye angali anajihesabia kwamba mimi hapa hapana. We ungali unajikubali, ungali unajihesabia, ungali na maplani zako, ungali na mapriority zako. No. Mtu mmoja anakuja kwa Yesu, Yesu anamwambia kwamba mwenye anataka kunifuata, yani ajitwike msalaba wake, ajikane, yani ujisahau kabisa, ujikane, ujikane, alafu beba msalaba nifuate. Amen. Kujikana ni kwamba unajisahau. Unasahau kwanza maprincipe zako, unasahau mapriority zako, unasahau makaraktere zako, matabia zako. Unajua kuna wakati umeelewa kwamba Mungu ameniita, yani unakuwaga sio wewe tena. Unakuwaga ufanye tena mapenzi yako. Na hiyo kitu Mungu amenifundisha, sababu mimi kwa tabia zangu kuna vitu vingine ambavyo sababu tu nimekuwa mtumishi, sababu mimi ni mchungaji, yani nakuwa nalazimishwa kuwa sio mimi tena. Amen. Amen, amen. Unajua kuna mtu mmoja anaweza kudharau, iko na kupatia masomo, iko na kupatia lesson, iko na kuambia unatakiwa uwe hivi, na hana hata quality hata moja ya kukufundisha. Lakini sababu umeshajikana, unalazimishwa kusikia kila mtu, unalazimishwa kupokea kila mtu. Sio mimi hapa tena, sio mimi. Yaani sio mimi, sio mimi tena kwamba najicommand. Yaani naendeshwa sasa. Naendeshwa inawezekana na watu, Inawezekana naendeshwa na mazingira, lakini zaidi sana naendeshwa na Mungu. Ujikane kama unataka Mungu akutumie. Jisahau, makaprise zako weka pembeni. Mimi sipendi. Hakuna ile mwenye anataka tumikia Mungu, yani unajifanyaga mjinga, wanakubeba huku twende, wanakubeba huku twende, uko tu pale, sababu sio wewe unayeishi tena, lakini yule aliye ndani mwako ambaye anataka kutumie ndo anafanya kile anataka. Kwa hiyo wewe unajikana, unajisahau. Haleluya. Mtu ambaye angali anajiangalia, ungali naangalia kwanza kazi zako. Mtu mmoja anakuja kwa Yesu anasema, ili nikufuate nifanye nini? Yesu anamwambia, enda ukauze mali zako zote, yaani gari yako, nyumba yako, ile jipu yako, shamba yako, ng'ombe zako, kondoo zako, enda ukauze, alafu zile pesa gawia maskini, unifuate sasa. Haleluya. Kujikana ndio hiyo. Sasa sio kwamba eti Yesu alimaanisha kwamba uuze na simu yako ubakie maskini. Hapana. Yesu alikuwa anamaanisha kwamba kuna vitu ambavyo lazima uvitoe, uviweke mbali na wewe. Kama unapenda kuvaa mamini unaziacha kwanza. Kama unapenda kunywa pombe unakana kwanza. Kama unapenda kulala sana unakana kwanza. Vile ambavyo unavipenda sana ambavyo vinaweza vikakuzuia kufanya mapenzi ya Mungu, achana navyo, unajikana, unamfuata Yesu. Amen. Hawezi tumikia Mungu vizuri kama ungali unajihesabia sana. Unaona hizi siku mtu mwingine ili aje afanye kazi ya Mungu anataka kwanza mambo yawe vizuri, anataka wammotive, wampe transport, wamwambie kwamba tusinye kontra. Hizo tabia tulikuwaga nazo zamani sana. Huko natumikia Mungu, huko naangalia angalia vifaida vimarupurupu. Hiyo sio kujikana. Mtu anayejikana, Biblia inasema hakuna aliyemtumikia Bwana Mungu asimheshimishe. Daudi anasema nilikuwa kijana mpaka nimekuwa mzee, sijawahi kuona mwenye haki, sijawahi kuona aliyemtumikia Mungu katika roho na kweli akiachwa au watoto wake kukosa kuhangaika barabarani kuombaomba. Inawezekana wakati mwingine uko unakosa sababu uko unataka utumikie Mungu ili upate kitu. Na magharibi ya leo nataka nikuambie kwamba sahau kwanza zile faida ambazo unataka uzipate. Mungu atakupatia zaidi ya vile ambavyo unataka. Mungu atakutendea. Jikane magharibi ya leo, sema Bwana, niko tayari, nitafanya mapenzi yako usiku kama vile mchana, mvua inyeshe, jua iwake, mimi sio mimi tena. Bwana unitumie kama upendavyo. Mungu atakuheshimisha, Mungu atakupatia vitu vikubwa. Kama ungali unajihesabu, ungali unajiangalia mafaida yako, hutaona mkono wa Mungu, hutaona baraka za Mungu. Magharibi ya leo Mungu anataka ujikane. Amen. Amen. Mungu anataka akutumie. Anatafuta watu wanyenyekevu. Mungu anatafuta wanyenyekevu. Unajua wakati uko mtumishi haufanyage mapenzi yako. Waswahili wanasema haufanyi matakwa yako. Unafanya ya ule bosi wako, ya ule mwenye anakulipaga, ya ule mwenye alikuambia fanya kazi. Akikwambia enda huku unaenda. Akikwambia enda huku unaenda. Akikwambia kaa chini unakaa. Sasa kama hauna moyo wa unyenyekevu, huwezi kusikia, huwezi kutii. Hauwezi. Wanakwambia unaimba vibaya, wewe mbona hivi, tengeneza sauti. Alafu unaimba, wanakwambia no, haujafika. Unafanya hivi, mbona haujafika? Unafanya hivi. Yaani wakati wote wanakurekebisha rekebisha. Mtu ambaye hana moyo wa unyenyekevu hawezi vumilia. Utavia na viacha, mnatani zoea. Ninyi mlini toka. Kuwa mnyenyekevu. Bible nasema Mungu anawapa neema wale wanyenyekevu. Kuna siri moja, ukitaka Mungu akufanikishe katika kazi yake, katika huduma, katika kila kitu uko unafanya, yani jua kushuka. Jua kushuka hata mbele ya mdogo wewe unasema tu sawa, natulia, nasikia, asante. Unyenyekevu. Unashauriwa, kila mtu niko nakwambia ukishakuwa mtumishi kila mtu anajifanyaga anakuwa mshauri. Kila mtu anajua. Unajua mchungaji hakuwake hivyo. Mchungaji mtu yuko anakupigia simu iko kama wapi Kamituga iko Bukavu. Anakuambia mchungaji hakuwake hivyo kisi wewe unakuaga pale. Basi mimi nasikia mama, asante. Asante kwa ushauri. Usiseme unavimba, mimi najua ile ni ya kwenu kule. Hapana, we kubali. Unyenyekevu itafanya Mungu akuinue. Yule ambaye alikuwa anakuona haufai, ule naye asikiage nini? Wakati unyenyekevu itakuwa manifest ndani mwako, nikwambie Mungu atakuinua. Wale ambao walikuwa wanakupinga wataanza kukukubali wenyewe. Haleluya.
Unyenyekevu ni moyo wa mtu ambaye anataka Mungu amtumie. Tuwe wanyenyekevu kanisa, vijana tuwe wanyenyekevu, waimbaji tuwe wanyenyekevu, mapasta tuwe wanyenyekevu. Haleluya. Yaani kuna wakati hata mtoto anaweza kukwambia mama, hii sio vizuri. Wewe pokea ushauri kwa unyenyekevu. Kupokea sio kila ushauri ndio wa kufanyia kazi. Mwingine anakushauri kaa hivi ukae, mwingine anakushauri simama usimame. No, pokea. Kupokea ni alama ya unyenyekevu. Wewe unapokea kwanza, alafu kisha pokea unaenda sasa kufafanua, unaanza kuchagua hiki ni kizuri, ngoja nikifanye. Lakini usifukuze mtu, usionyeshe mtu kwamba haumtaki, hautaki kumsikia. Hapana, hiyo ni inaitwa kiburi, na Mungu hawezi tumia mtu mwenye kiburi. Amen, amen. Haleluya. Piga Yesu makofi kama uko unanielewa vizuri. Piga makofi bien. Hata kupiga makofi inaonyesha uko na kiburi au unanyenyekea. Mungu anatumia watu wanaotaka kujifunza. Mwiwai, mtu ambaye anajua kila kitu, ule hawezi kuenda mbali na Mungu. Ule hawezi kufanya vitu vikubwa. Mungu anataka mtu ambaye unajua kwamba sijui, nahitaji kujifunza. Mimi sina ufahamu, Mungu nipe ufahamu. Mungu nifundishe. Ndio maana Sulemani wakati iko nalala kwenye ndoto, Mungu anamwambia niombe chochote unataka. Niombe. Sulemani angesema, baba yangu alikuwa anapigana vita sana, Mungu nipatie majeshi ya nguvu. Angeomba pesa nyingi, angeomba tu kitu chochote. We pale uulizwe unataka nini? Tuambiane tu kweli. Tuambiane tu kweli. Serge, unaulizwa hapo na Bill Gates, unataka nini? Utaomba nini? Pesa ngapi? Sababu gani? Alikuwa na hekima. Hekima, aliomba hekima sababu alijua kwamba nina mapungufu, kuna vitu sijui, lakini Bwana ukinipatia hekima nitajua vitu vingi. Tamani kila siku kujifunza. Amen. Tamani kujifunza. Wafaransa wanasemaga ce que je sais et que je sais que je ne sais rien. Yaani anasema kile ninachokijua ni kwamba mimi najua kwamba sijui kitu. Mtu ambaye anajua kwamba hajui kitu anakuaga kimya. Unasikiliza sana, una observe vizuri na unakuwa unatoa masomo. Katika kushindwa kwako unajifunza, katika mafanikio yako unafurahi. Lakini kuwa mtu unayependa kujifunza kama unataka Mungu akutumie. Amen. Tuache buyuai. Unajua mimi nilikuwa kapastere kule miaka ngapi? Nini? Ndio, lakini hapo utajifunza. Ile ya kule ni ya kule. Hapa tuko 2024, ile yako ya 40 ni nyingine kule. Tuko kwenye dunia ya 4G, ya 5G. Hapa ni Kampala, hapa sio kule kwenu. Jifunze, pana kuya na buyuai. Hii ni Jesus coming soon. Sio kanisa Betania, hii ni coming soon Jesus. Yaani jifunze vya hapa. Usikie na buyuai yako ya kule. Ambia jirani yako acha ujuaji. Acha buyuai, jifunze. Unajua mie ndio president wa nini? Sawa we, lakini jifunze. Bwana sifiwe sana. Mungu anatafuta watu wanaotaka kwenda mbali. Mungu anatafuta watu ambao wako na maono, wako na vision, una maplani kubwa kubwa. Ndio maana nimekuuliza, ukiulizwa hapa saa hii unataka nikufanyie nini? Usikuwe naomba nipatie tu ya kula tu. Wewe ya kula tu. Mungu yuko anakuandalia mambo makubwa, na wewe ukuwe director wa kampani kubwa sana. Wewe uko unaomba pesa za kula. Mungu anatamani mtu akumtumikia. Uwe unaona mbali, angalia miaka 10, miaka 20 ambazo ziko nakuja mbele yako. Usione tu hapa, usione tu hii Kampala, usione tu hiki Kibatima. Ona mambo makubwa ambayo yanakuja mbele yako. Bwana sifiwe. Tuwaze makubwa, tufikirie makubwa, tuwe na mavision kubwa kubwa ya kuona kwamba Na wakati mtu kuna vision hautapachika mikono, Bwana atatenda. No, ile vision unaipambania, unaipigania, unaamka asubuhi kufanyia maono yako kazi. Amen. Amen. Kila kitu ambacho kinatokeaga kwenye maisha ya mtu lazima kianzie huku kwenye maono yako. Kama hujawazaga kitu hakitatokea kwenye maisha yako. Kama hujaonaga nyumba yako ya etage, hautalalaga mwile nyumba. Utabakia tu locataire. Kama hujajionaga mwile voiture Range Rover, hautanunua gari. Uonga najiona tu mabodaboda na mataksi, utaendelea hivyo. Kuwa na maono yako. Halo? Halo? Mungu anataka tuwe na maono makubwa. Mungu anataka tutumie, lakini tusibaki hapa hivi. Inatakiwa hii mwaka kabla ishe kanisa imejaa. Kuwa na ile maono na uifanyie kazi. Ikifika mwaka kesho tunaweka hapa mapoto hapa, tunapiga balkon kule juu, watu wengine wanakaa. Kuwa na ile maono na ifanyie kazi. Ndo maono, ndo maono. Ambia jirani yako ndio maono, kanisa ijae hii mwaka. Hii miezi inabaki lazima humu tujae, watu wakose nafasi. Ndio maono na itatimia kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mwenye ungana na maono ya mavemi ile ya mamtwaro, bakia pale. Si wengine tuko na maono makubwa ya kuishi kwenye nyumba zetu, hapana kupanga panga. Tuko na maono, magari zipaki hapa, au majirani na manyumba ovyo ovyo tuwahamishe, ikwe parking ya kanisa. Sema amina kama unaamini. Mungu akutimizie maono yako kwa jina la Yesu Kristo. Uko na maono ya kujenga nyumba, pokea ya kwako. Uko na maono ya kusafiri uende China, uende Dubai. Mungu atimize maono yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anataka watu kwa kila domain ya maisha. Yaani aina yote ya watu Mungu anawataka wamtumikie. Mungu anataka matajiri, Mungu anataka madokta, Mungu anataka wachezaji wa football, Mungu anataka wale wa influencer, wale wa TikToker, wale wa kamilioni. Mungu anawataka humu. Kwanza nitaevite kamilioni humu. Unashtuka? Amen, amen. Mungu anataka watu wenye majina, aina yote ya watu. Wafundi Mungu anawataka, wamaso Mungu anawataka. Ndio maana Yesu alikuwa na mvuvi wa samaki alikuwa mtume, dokta alikuwa mtume, watoza ushuru wote Mungu anawataka, kila mtu na sehemu yake, sababu ni mwili. Mwili kila mtu anakuwa na kazi yake. Kuna wakushika hivi, kuna wakupeleka hiki, kuna wakuimba, kuna wakutoa, kuna wakupanga viti, kuna dereva, kuna wakujenga. Kila mtu Mungu anamtaka. Na wewe hapo Mungu anakutaka. Wewe usiseme kwamba ile ni yenu nyewe watumishi. Wewe ni mtumishi nimesema, na watoto ni watumishi, Mungu anawataka. Yesu akasema acheni watoto wadogo waje kwangu, sababu ufalme wa mbingu unafanana na watu kama hao. Mungu anataka watu wote. Hapo kiniona niko naongea na kachere au boxer, utasema yeye pastor ashachanganikiwa. Si changanikiwe. Mungu anamtaka ule mtu, sababu nyuma yake kuna watu wengi. Amen, amen. Haleluya. Niliwahi kufundisha hapa aina ya watu ambao unawahitaji. Usikwake tu pale kwenye simu yako hauna hata nimero ya general moja, hauna hata kapitene moja. Kwenye familia yenu kwanza hakuna jina, alafu unashindwa kujiconnect na watu wenye majina. Wewe huko unataka uende wapi sasa mwi dunia? Unataka uishie wapi? Hauna hata avoka. Avoka tu, hapana ya kukula. Lawyer. Yaani mtu mkubwa mwenye unajua ni nani kwanza? Mwenye anakujua hivi mnaongeaga naye, unamtumiaga message jambo anakurudi anakujibia ni nani? Mkubwa mnajuana naye. Yaani wote marafiki, achana na watu wa chini chini. Yaani Mungu akupatie connection kubwa kubwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akukutanishe na majenero, madokta wakubwa, matajiri wakubwa, watu wa heshima, watu wenye majina, masuperstar, na wewe ukuwe rafiki yao. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna mtu yeye anaweza piga tu simu. Eba, natuma mtu fulani pale. Unapita.
Kuwa na watu wa hivyo kwenye maisha yako. Amen. Serge, kuwa na watu wa hivyo. Hey. Hauna hata namba moja, yani nimero zote hapa ni za Uganda na kwenu Kongo. Hauna hata contact moja hata hapa Kenya tu. Ziko zisikae kwenye simu bure, zifanye kazi. Amen, amen. Amen. Mungu anahitaji watu wa aina yote. Usikuwa unajifanya unaokoka sana, mimi siwezi shirikiana na wapagani. Ile kitu unaikalia pale nani pastor ndo alitengeneza. Unajua ni nani? Si ni mpagani. Hii maduka ziko hapa town ni za Wakristo. Si nyingi sana ni za wapagani. Jifanye rafiki ya wale watu. Amen. Amen. Mpagani anaweza katoa pesa tukatengeneza hii kanisa ambazo Mkristo hajawahi kutoa. Kama tu una connection naye. Niko naongelea Mungu anataka mtu wa kumtumikia. Mungu anahitaji aina yote ya watu ambao watamtumikia. Mungu anakutaka leo, sio kesho. Amen. Ambia jirani yako, Mungu anakutaka leo, sio kesho. Leo Mungu anataka tumtumikie kanisa. Mungu anataka wamama tusimame kwa nguvu, sio kesho. Tusisubiri mazingira iwe sawa, tusisubiri tupate. No, leo kwa hii hali tumtumikie hivyo hivyo. Oh, unaona hakuna instrument ya bien. Eh bwana, umepiga basi leo bien sana. Maana ile gitari pale kuanzia leo nikikukosa, nikikuona huko mkartie muda wa ibada tunafurugana. Mungu anakuhitaji leo, sema amen. Mungu anakuhitaji leo. Mungu anakuhitaji leo. Nasema Mungu anakuhitaji leo, sio kesho. Haujui kesho. Ukikufa kesho, hii kazi unafanya leo ndio itakupatia taji mbinguni. Acha madistraction, acha kupoteza muda, acha kuhangaika bure. Leo unahitajika. Leo unahitajika. Kile unafanya leo ndio utakumbusha Mungu kesho wakati shida zitakuja. Amen. Amen watoto. Mungu awabariki sana. Nyie mnaimbaga yenu hamna, yani hata mkwenda mwalimu mnajiimbiaga yenu bien sana. Mungu awabariki sana. Leo ndio Mungu anatuhitaji, sio kesho, sio kesho. Wamama Mungu anatuhitaji leo, wababa tunahitajika leo, vijana Mungu anatuhitaji leo, waimbaji Mungu anataka tumuimbie leo, mapasta tuhubiri leo, tuende tukawafanye watu kuwa wanafunzi leo, sio kesho, sio mwaka kesho, sio next week, leo. Amen. Tusimame tuombe. Mahubiri naishia pale. Unaweza kushangilia Yesu kama umebarikiwa.